Anaweza akabadili matokeo kutokana na heading power yake ambayo iko vizuri sana.
Cheza wantu maridadi sana ile Uganda anaiweka ndani huku gol! Walihitaji dakika 30 tu. Wanawakaribisha Tanga, wanaambia huku kibao cha kwaheri hakuna, huku ni karibu Tanga, ukiondoka unaambiwa karibu tena. Nyavu zimetikisika.
Ni kweli Pascal, ni cross iliyochongwa upande wa kulia moja kwa moja, nafikiri ilikuwa ni beto ya watu wawili tu pale katika eneo la center defender ya Dar es Salaam Young Africa. Nafikiri unaweza ukaona, lakini aliwahi kupiga kichwa heading power nzuri ambayo ilikwenda moja kwa moja na kumshinda goalkeeper Ramadhani Kabwili na kuwa goli. Ni moja kati ya magoli bora kabisa ambayo kitu ambacho kinapendezesha mchezo wa leo ni speed.
Na
Nafikiri kama mchezaji mwili huko timamu sawa sawa,
Kamusoko amepenyeza ndani kule kwa Mateo Anton. Mateo imemaliziwa maridadi kabisa ile pasi ya Mateo Anton. Yanga wakisawazisha, Yanga wanasawazisha.
mipira wanaitoa kwenye ameipenyeza tu pale moja kwa moja, moja kwa moja, goli zuri tu, na hata wakilalamika nafikiri kosi si sahihi, ni goli ambao wala si offside.
Hivi ndivyo kwa Kamusoko alipenyeza ile kwa Mateo. Mateo akawa ameisukumiza kule, kaenda kukutana na Deus Kaseke.
Ni goli zuri tu, ni penetration pass imepigwa moja kwa moja, nafikiri unamuona nani amekwenda, Kaseke amekwenda malizia. Kwa hiyo na kama Coast hawakuwa makini, hawatotulia, nafikiri kuna kitu fulani kwao kinaweza.